Imba neema. Mimi naona tu hii neema hii. Yaani hii neema kumbe wapendwa, hii kitu hii nitaenda kufanya research. Hii inanigusa sana hii neema. Bwana Yesu asifiwe. No, unajua neema is unmerited favor. Yaani haukustahili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata unaenda mkutano mahali ustahili kuongea, lakini watu wanaona unaongea. Unapewa nafasi, unaamushwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo topic hiyo, mwalimu, imetukuza sana. Mungu akubariki. Na Jumapili ijayo iliyopita ndugu wetu aliongea kuhusu nini? Ngoja mnyamaze tu kama aliongea kuhusu nini ndugu wetu Walter? Alihubiri kuhusu nini? Hamjui. Jamani, hamjui. Alihubiri kuhusu uaminifu wa Mungu. Nyinyi mnasikizanga nini? Oh, ni wenye muko leo ni wenye Mungu kwa Jumapili. That's why. That's why. Yaani hii kanisa tuko na mgwasio. Mgwasio wa Kiswahili. Yaani shift. Si ni kweli? Kwa nini huyu mama ananiangalia? Si ni kweli? Tuko na mgwasio shift. Wewe ulienda Jumapili 3 verse 7. Nasema, the Lord said, I have indeed seen the misery of my people in Egypt. I have heard them crying out because of their slave drivers. Bibi yangu nasema vizuri sana. And I am concerned about their suffering. Verse 8. So I have come down to rescue them from the hand of the Egyptians and to bring them up out of that land into a good and spacious land, a land flowing with milk and honey, the home of the Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, Hivites, and Jebusites. Bwana Yesu asifiwe. Verse 9, and now the cry of the Israelites has reached me, and I have seen the way the Egyptians are oppressing them. So now go, I am sending you to Pharaoh to bring my people, the Israelites, out of Egypt. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie verse 8, chapter 8 of the same Exodus. Chapter 8 verse 1. It says, then the Lord said to Moses, go to Pharaoh and say to him, this is what the Lord says, let my people go so that they may worship me. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie tu hiyo, let my people go. Angalia mwenzako mwambie, let God's people go. Wacha watu wa Mungu waende. The Bible says, I want to talk about let my people go. Let my people go. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikiangalia wakati nimekuwa nikistudy hii kitabu, nikaangalia Exodus kwa Kiswahili ni Kutoka. Hatutasoma kwa Kiswahili kwa sababu ya masaa imeenda, na tutasikia tu vizuri, muangalie vizuri jamani, mnampa mhubiri saa ngapi? Maana sasa mnampa mhubiri masaa, na sisi tulisema ibada saa 6:30 inaisha, na hatutaki kuwa waongo, si ndio? We want to be faithful because God is faithful. Wakati nilikuwa na study kitabu inaongea kuhusu kutoka. Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa sisi na Roho Mungu akawa ananionyesha kwamba kuna watu ambao wameteseka katika hali fulani, wamekaa mahali fulani ambapo hakuna uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani amekuja kuweka watu katika jela. Kuna watu wameweka jela ya ulevi, wameshindwa kutoka. Kuna watu wameweka jela ya umaskini, wameshindwa kutoka. Na unajua Umaskini ni roho mbaya sana, na unajaribu kutoka hautoki, na hata watu wanaweza kukusaidia utoke. Mimi nimeona watu ambao hata mnamchangia pesa aanze biashara ili iweze kumuinua atoke, lakini mapepo ya kwao inafuatilia hiyo pesa inaisha kabla hajatoka, bado ni yeye yule yule. Ama mimi ndio peke yangu naonanga. Bwana Yesu asifiwe. Hata mzee anafanya bidii, anajaribu sana, anaambia mke wake, nataka tutoke kwa hii hali, kwa hii maisha, nataka tutoke. Anampa mama aweze kusave kidogo, na wanawaza tufanye nini tutoke. Na mama anafika mahali kwa sababu pepo ya kwao inafuatilia, wanakosana tu, na anabeba hiyo pesa anapeleka kwao, anaenda kubariki baba yake. Kuna ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe. My brother, hiyo naongea tu na siongee kuhusu mtu mwingine. Kuna ndugu yangu, cousin yangu, anajaribu hiyo kazi na ameishi maisha ngumu sana, lakini Mungu amemsaidia, ni entrepreneur, ni mtu wa kufanya biashara. Anajaribu ananunua kondoo, anajaribu ananunua ng'ombe, amefungua duka na ameweka hoteli, na unapata yeye mwenyewe anauza githeri na mandazi. Yaani anajaribu atoke kwa hiyo umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanakaa, shida inatokea tu kidogo, ati mtoto mdogo anataka kupelekwa saluni. Baba anasema mtoto huyu, wewe mtoto bado ni mtoto mdogo, usipeleke saluni ya kuweka nywele ya pesa mingi kwa kichwa. Wacha mtoto aende ashukwe tu mituta ya kawaida. Mama anasema hakuna hiyo, mtoto wangu mpaka aende ashukwe mituta nini ya maana. Wanakosania hapo, mama anakimbia nyumbani, anatafuta mchuruzi, ng'ombe ameenda, kondoo ameenda, ameuza makuku, ameenda kwao. Na mimi nikapigia baba yake simu, nikampigia mzee, kama umefunza mtoto wako tabia kuja kufanya ndugu yangu kuwa masikini, nakataa. Na sisi tunakataa. Na leo tunatoka. Leo tunatoka. Tingiza jirani mwambie ninatoka mimi. Aha. Na mimi nataka kutangazia hata wale wamefanya kazi, hakuna promotion, unatoka hapo unapata promotion. Aya. Angalia mwenzako asile, mwambie toka. Bwana Yesu asifiwe. Usizoee maisha hayo, usizoee kuchekelewa, usizoee kudharauliwa, usizoee kusengenywa. Leo tunatoka. Nasikia kuhubiri Bwana, tunatoka. Wamezoea kutuona vile tulivyo, tunapata ushuhuda mpya, tunapewa ushuhuda mpya, maana tunaenda hatua, hatuko mahali tulikuwa, tunasonga mbele. Na mimi nataka kutabiria katika jina la Yesu, unatoka kwa hiyo maisha, unatoka kwa hiyo hali, hiyo ugonjwa haitakuwa, unatoka. Ay. Nasikia Roho Mungu anasema hivi, tunatoka Sirende, tunatoka. I'm coming out. Natoka kwa shida, natoka kwa matatizo, natoka kwa mateso. Tunatoka. Bwana Yesu asifiwe. Umezoea kukula kunywa uji asubuhi bila sukari, na daktari atakwambia usikunywe. Wapendwa, acha nikwambie, tunatoka, tunakunywa mfupi mfupi. Tunatoka kwa uji, tunakunywa. Ingawaje kuna uji super power, sijui unaitanga super power. Uji power siku hizi. Hiyo sikati. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hewani katika jina la Yesu. Biblia inasema katika kitabu hiki kuna jamaa anaitwa Musa. Biblia inasema Musa alizaliwa kwa nyumba ya Farao. Na unajua wana wa Israeli kwenda Misri, sitaki kuelezea hadithi mrefu. Mnajua ndugu zake waliuza yeye, si ndio? Waliuza Yusufu, alienda huko, na wakati alikuwa huko njaa ikaingia Misri, na Yakobo akatuma watoto wake waende watafute chakula, na walienda kupata mtoto wake ndio anapeana chakula, na akasema baba yetu yuko hai. Ndio watu wote wa Israeli Na jamii yake akaanza kuwatesa. Wacha nikwambie wapendwa, mateso yanafika mwisho. Mateso yanafika mwisho. Magonjwa yanafika mwisho. Madharau yanafika mwisho. Mungu anatujua sisi. Amemtuma Yesu Kristo, amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tuache kuteseka tena. Tunaye Mwokozi, tunaye kimbilio, tunaye msaada, hatutateseka tena. Nataka nikutabirie katika jina la Yesu, haijalishi ni magonjwa gani inakusumbua, leo inafika mwisho. Haijalishi ni ugonjwa wa sukari, tunainyamazisha na unatoka ndani ya ugonjwa huo katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Ayayaya. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja mfalme mwingine hakujua Yusufu, akawatesa wana wa Israeli. Sasa nataka kuelezea mambo mengi sana. Wana wa Israeli walipoteseka, Biblia inasema Mungu akasikia kilio chao. Mungu akasikia kilio chao. Nataka niwaambie wapendwa, usinyamaze, lilie Mungu. Usinyamaze, mlilie Jehova. Sijui unapitia nini, usinyamaze, piga magoti, mwambie Jehova. Ukiambia mkasa hata kusaidia, ukiambia chifu hata kusaidia, ukiambia Ruto hata kusaidia. Piga magoti yako, mwambie Mungu. Biblia inasema yeye anasikia kilio cha watu wake. Inua mkono, sema asante Yesu kwa kusikia kilio cha watu wako, cha wana wa Israeli. Akamtuma mtu anaitwa Musa. Sitaki kuongea kuhusu msitu ambaye iliungua, nasikia kuhubiri wapendwa. Akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu. Nasikia Roho Mungu akisema, nimesikia kilio cha wamama wa Sirende, nimesikia kilio cha wazee wa Sirende, nimesikia kilio cha kanisa ya Sirende. Sasa Bwana anashuka mwenyewe. Nani amekuwa akitutesa? Bwana ameshuka mwenyewe. Nani amekuwa akitudharau? Bwana ameshuka mwenyewe. Hey! Ameshuka mwenyewe. Haleluya. Akamwambia Musa, nataka uende umwambie Farao ache watu wangu, let my people go so that they may go and worship me. Kusudi ya wana wa Israeli kutoka Misri ilikuwa ni waende wamwabudu nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa kwenda kukaa jangwani. Ilikuwa ni waende wamwabudu Mungu. Na Mungu akisema unatoka, amesema. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Kama vile leo unatangaza leo unatoka kwa hiyo laana. Mimi sijui nani aliyekulaani, mimi sijui, lakini unatoka. Aya. Wangapi wanasema wanatoka leo? Wanatoka leo. Unatoka kwa hiyo kung'ang'ana. Unatoka kwa hiyo kung'ang'ana. Inua mkono sema ninatoka. Na ninaongea chini ya Roho Mtakatifu. Ninaongea nikiongozwa na upako wa Bwana. Wangapi wako tayari kutoka? Wangapi wako tayari kutoka? Unatoka kwa hiyo shida, unatoka kwa hiyo matatizo, unatoka kwa hiyo madharau, unatoka kwa hiyo kufinyiliwa, unatoka kwa hiyo hayo magonjwa unatoka. Natangaza unatoka katika jina la Yesu Kristo. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Musa akamwambia Bwana, mimi sijui kuongea. Mimi nikikuumize nitakwambia nini? Niko na katia katia tu, lakini lengo langu kubwa ni kwamba tutoke. Tufanye nini? Tutoke. Kuna watu wapendwa, kuna watu wameokoka hapa, lakini bado njia zao si nzuri. Toka. Toka Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri wapendwa. Toka, wacha kujificha kwa sisi.
Sisi hatuna mbinguni yetu tutakupeleka. Wewe toka. Bwana Yesu asifiwe. Toka na utangaze msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa alitoka, mambo ya kigugumizi wa tena sasa nasikia nikatakatie tu sasa. Akaenda akamwambia Farao, Bwana amesema uwache watu wake waende wakamwabudu kule jangwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Farao akakuwa roho mgumu. Wapendwa, usifikirie kutoka kwa hiyo maskini ni rahisi. Si rahisi ati utalala tu amka asubuhi na umetoka. Hapana. Na ndio naona tunasema Mungu ametutoa mbali. Wakati Pastor Kimani anazungumza kuhusu ushuhuda wetu, jameni, mahali tulikuwa hatukukuwa hivi, ni neema ya Mungu. Si rahisi shetani akuachilie tu namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Inamgharimu mkono wa Bwana. Lakini mimi natangaza leo, hakuna kitu kilicho kigumu mbele ya Mungu. Hakuna mlima ambayo hauwezi kusongeshwa na Mungu. Hakuna magonjwa ambayo hayawezi kupona. Hakuna kitu ambacho kinamshinda Jehova. Yote yanawezekana mbele zake. Hakuna kitu kinamshinda Jehova. Biblia inasema alipomwambia Farao, Farao alikuwa moyo mgumu, alikataa. Akamwambia, mbona unakuja kutoa watu kwa kazi? Mbona wapendwa, ulevi si kazi. Ulevi si kazi, na unawachishwa leo. Tunafuta watu kazi. Tunafuta watu kazi. Mwalimu, tunafuta watu kazi. We are dismissing people. Kufuta ni kudismiss. Tunafuta, tunawaachisha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi ambayo unafanya ambayo Farao amekuandika, tunakufuta. Upende usipende, tunakufuta. Asalimie mwenzako, mwambie unafutwa kazi wewe. Hiyo kazi hiyo unafutwa. Sisemi kazi ya ofisi hiyo hafutwi. Nasema ile Farao alikuandika, hiyo tunakufuta. Hiyo kazi ya vitina ambayo haina mshahara tunakufuta. Maana wana wa Israeli walikuwa wanafanya kazi na ilikuwa hakuna mshahara, walikuwa wanakula malenge na wanakula vitu ambavyo havifai. Leo hiyo kazi ambayo haina mshahara tunakufuta. Tunakufuta. Barua imeandikwa tayari. Nimeleta barua ya kukufuta. Hiyo biashara ya wivu. Hiyo kazi ya wivu hiyo tunakufuta. Na uachie kazi. Kama wewe ni mfitini hapo tunakuachisha kazi. Kazi tunakufuta. Sasa usirudi kwa hiyo ofisi tena, maana tumekufuta. Siongee na hasira, angalia mwenzako uso mwambie tumekufuta. Usiseme wewe ni mfitini, lakini nimesema tumekufuta. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wengine wakisoma, wewe haulali usingizi. Ukiona mwingine akinunua gari, wewe haulali usingizi. Hiyo kazi haina mshahara, tunakufuta. Farao akaambia Musa, mbona unawachisha watu kazi? Maana alipata watu wanatengeneza matofali. Farao akasema, mbona wewe unakuja kuachisha kazi namna gani? Watu kazi namna gani? Nasema hapa Serende tumekuja kufuta watu kazi. Halo, tumekuja kufuta watu kazi. Na mimi nataka tena uangalie mwenzako na umsalimie, mwambie hiyo kazi tunafuta watu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, akasema Bwana amenituma uache hao watu waende wakamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wapendwa tulikuwa tunang'ang'ana, wakati tulikuwa tunateseka, wakati tulikuwa tunalia, wakati tulikuwa tunatembea katika giza, Mungu akatuma Musa wa sasa, anaitwa Yesu Kristo, akaja kafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Wapendwa, tulifutwa kazi zingine, tukaandikwa kazi moja, kazi ya kuleta watu katika ufalme, kazi ya kuhubiri habari njema, kazi ya kuambia Yesu anaokoa, kazi ya miujiza katika nyumba ya Jehova. Hey, tumeandikwa kazi. Biblia inasema mambo ya machura, mambo ya madamu, hiyo nini, maji kwa damu isiongei.
Imekwisha. Sasa imekwisha. Lakini mwishowe Farao aliwaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ambie jirani yako, mwishowe tumewachiliwa. Mwishowe tumetoka. Misri naye lazima tutoke. Misri naye lazima tutoke. Hata kuwe ngumu tutatoka. Hata akatae tutatoka. Maana si Mukasa amesema, ni Mungu amesema. Hata azuie tunatoka. Umasikini naye tunatoka. Tunatoka. Wapendwa, mimi nitaitwa mbarikiwa. Umasikini ninatoka. Ninabandikwa jina mbarikiwa wa Jehova. Umasikini ninatoka, nitaitwa aliyebarikiwa. Magonjwa ninatoka, nitaitwa mwenye afya. Masengenyo ninatoka, ninaitwa mwenye kutia watu moyo. Kuombaomba tunatoka, tunaitwa watu wa kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Akawaachilia. Mke wake akamwambia, wewe Farao, wewe ni mwanaume kweli? Wewe ni mwanaume? Sikia, wakati unaita watu hata sherehe ya mtoto wako amefaulu, usifikirie watu wote wanakuanga na roho nzuri. Usifikirie wote. Najua namna hiyo. Wewe wakati unasema, oh, mtoto wangu amegraduate amefaulu, si wote wanafurahi. Si wote. Ujue tu umewaita, lakini kuna wenye wako na kinyongo. Wakati mtoto wako anasimama pale mbele, anasema tusianguke chini azimie. Akufe tuone wanaringa na nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi kuna mtu ambaye najua kijana yake alikuwa anafanya kazi Nairobi, na akaja nyumbani na akatembea, sijui alienda nini, alikuwa amewacha sijui nini uokofu, akaenda sijui kwa baa ama ilikuwa wapi, akapigana na askari, askari akamweka ngumi moja, kijana alizimia, akapeleka kupeleka kwa hospitali akakufa. Majirani walikuwa wanasema ulikuwa unaringa naye, ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Majirani tena wanasema wasiwasi, kwake ni chini na majirani kwake kwa mlima, alikuwa anamwangalia, wasema ulikuwa unaringa, ako wapi? Ako wapi? Wakaniita, akaniambia, Bishop, kuja utusaidie. Hao watu wanasema tu wazi ati tulikuwa tunaringa na hii kijana. Usifikirie watu wote wanafurahi, lakini hata wasipofurahi tumetoka. Hata wasipofurahi tumetoka. That's the only thing, that's the good thing. Tumetoka. Pastor Kimani, hata wasipofurahi tumetoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine watakuona Haula akihubiri na kusema alitokea wapi? Wapendwa, kuna mahali nilitoka ndio nikafika mahali nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema bibi ya Farao akamwambia, nataka uniletee kichwa cha Musa. Kama wewe ni mwanaume, na hakuna kitu kibaya sana kama mwanamke ndiye anaambia bwana yake. Unajua bwana yake anataka aonekane ni mwanaume. Ambia nataka uniletee kichwa cha Farao. Kwani alikuwa analetewa kichwa afanye nini? Akule? Hapana. Anataka tu kichwa. Unakumbuka wakati ule Yohana, Bwana Yesu asifiwe. Wakati Biblia inasema mtoto alicheza mbele ya mfalme, kacheza vizuri sana mpaka mfalme akauliza mtoto, unataka nikufanyie nini? Na mama kwa sababu alikuwa na wivu na Yohana, na alikuwa amejua Yohana yuko gerezani, alikuwa kuna chuki na Yohana. Nataka niwaambie wapendwa, sisi tumeokoka, tumefunikwa na damu ya Yesu. Wanaotuonea chuki wanachoka bure, maana tumetoka. Salimia mwenzako mwambie wanachoka bure. They are wasting their time. Mama akamwambia mtoto, wakati mfalme aliuliza nifanyie nini, mtoto akasema wacha niulize mama. Akamwambia mama, mfalme amesema nifanyie nini? Mwambie, akamwambia mwambie akupatie kichwa cha Yohana. Nataka niwaambie, mfalme alishtuka wakati mtoto alikuja kumwambia, lakini hakukuwa na option. Alikuwa ametangaza mbele ya watu, nitampa mtoto huyu chochote atakachouliza. Akaamrisha wakaleta kichwa cha Yohana kwa sahani. Watu Wakashangaa. Wapendwa, wacha niwaambie, lazima tu tutoke Misri tu, lazima tutoke, lazima tu tutoke, na kama utoki tutakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima we must get you out. Biblia inasema Musa ameenda mbele na wana wa Israeli, amewatangulia, na kulikuwa kuna njia nyingine, lakini Mungu akawaelekeza wapitie katika bahari ya Shamu. Walipokuwa njiani, Farao amewafuata, farasi zimewafuata, ngamia zimewafuata. Nataka nitangaze katika jina la Yesu, hata kama watakufuata wewe umetoka, hata kama watakukimbiza wewe umetoka. Nataka tuamue leo tunatoka, nataka tukusudie leo tunatoka. Hata kama wataenda kwa waganga hawatatuweza, tumetoka. Ay. Hey, tumetoka, tumetoka. Biblia inasema wana wa Israeli waliogopa, wakamwambia Musa, ulituleta tukufie hapa? Angalia nyuma, Farao anakuja. Angalia mbele, bahari, hakuna mahali tutapita. Ulikuja kutumalizia hapa Musa? Ulisema Mungu alisema kweli. Unajua hapo ndio sasa watu wanadoubt Mungu sasa. But I thank God, Jumapili tuliambiwa Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Mungu ni adanganya. Watu wakadoubt. Wakasema Musa, kwani makaburi haiko? Angalia pepo wa maskini ni mbaya sana. Pepo wa maskini, hawa jamaa walikuwa hawaoni kitu kingine, wanaona kaburi. Unajua kuna watu wengine ambao wako tu wanangojea kukufa. Hawaoni hata kufanya maendeleo ya nini na tutakufa. Wacha niwaambie, fanya maendeleo. Jenga ghorofa, nunua gari mzuri, kula vizuri kwa hiyo nyumba. Wewe mama Feva, kula vizuri. Karanga. Kama Thomas ameleta kakuota, karanga vizuri. Kula sawa sawa. Wacha kusema tutakufa. Maana nakwambia, nakataa hiyo pepo. Nakataa. Na ndio unaona hii pepo maskini mimi nimekuja kuona. Unapata tu pesa, baadaye ununue tu mafuta 5 liter ya kupika. Unataka tu ununue ya kupima. Hiyo kidogo ya kupima hiyo. Mimi nimeenda mahali. Nilienda mahali nikapata kumbe hata hiyo maji wanapima. Iko kwa karatasi, mtoto amebeba na naambia umebeba nini? Ati mafuta ya kupika. Wapendwa, tunakataa. Nakataa hiyo. Nakataa hiyo. Na si hata wana pesa, umepata pesa ununue tu 5 liter, unataka ununue hiyo. Na hata mimi naona kwamba kuna wakati mimi niliamua nikamwambia mama timu tununue sukari gunia. Tuwe tunanunua sukari gunia. Akasema ati wataharibu bure. Nikaona iko chembe chembe. Lakini nikanunua. Nikaleta. Bwana Yesu asifiwe. Na vile nilileta hiyo gunia. Vile nilileta hiyo gunia. Wakaribu, acha nikwambie. Msichana wangu hapa anachota wanakula. Nikasema yaani hiyo ni chembe chembe. Ya kusema nunueni tu kilo moja moja. Kilo moja moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama ni hivyo tumekataa. Tumetoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani uko na pesa ya kununua tu nyama kilo, lakini unataka ununue tu kakuota. Ati sitaongeza tu kwa sukuma hii, inalainishanga sukuma, inalainisha. Inalainisha, unajitia moyo. Hiyo kutoka hiyo chembe chembe iko. Hiyo chembe chembe tunakataa, tunaitoa. Tunaitoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanielewa vizuri? Na hata hii maneno huwa mnafanya. Uko na pesa lakini wewe kwa sababu chembe chembe iko, nakwambia.